Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Abdulrahman Kinana amesema chama chake yani CCM kitakuwa na kukuza maridhiano ya haki, amani, masuala yote yanayohusiana na demokrasia ndani ya nchi, na amesisitiza pia umuhimu wa vyama vya siasa kukutana ili kuweza kutatua changamoto zao.
Hii nchi ni nchi ya vyama vingi na tumekubali kisheria, kikatiba. Kwa kutambua hivyo, nataka niwasihi wenzangu tujenge utamaduni wa kukutana vyama vyote. Mimi nataka niwahakikishie kwa niaba ya mwenyekiti wangu, nimesikia sauti yake mara nyingi, anapenda maridhiano, anapenda haki, kwa muda mfupi sana amedhihirisha hilo, na anapenda amani. Maana yake anapenda demokrasia ya nchi yetu ikue. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya chama changu kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuwa tayari kukutana na vyama vyote nchi hii ili kujadiliana masuala yanayohusiana na maridhiano, amani pamoja na demokrasia.
Abdulrahman Kinana huyo. Lakini mbali na mambo mengine, mkutano huo wa siku mbili utajikita zaidi katika kutoa mapendekezo ya sheria mbili, sheria ya vyama vya siasa na ile ya uchaguzi. Vyama wanachama vinavyounda taasisi hiyo ni pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ACT Wazalendo, Chama cha Wananchi CUF pamoja na NCCR Mageuzi. Vyama vingine vya siasa visivyo na uwakilishi katika vyombo vya maamuzi ni vyama shiriki vya TCD na vinawakilishwa katika vikao vyote vya kikatiba vya TCD kupitia uwakilishi wa chama kimoja. Kwa sasa vinawakilishwa na chama cha siasa cha Alliance for Democratic Change, yani ADC, kinachoongozwa na Hamadi Rashid Mohamed. Lakini kwa sasa Tanzania kuna vyama 19 vya siasa vyenye usajili. Lakini chama kikuu cha upinzani Chadema hakikushiriki katika mkutano huo wa haki, amani na maridhiano. John Mrema ni mkurugenzi wa uenezi wa mambo ya nje wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania.
Kamati kuu yetu ilikaa ikaweka msimamo kwamba hatutashiriki kwa sababu hatukushiriki tangu mwanzo kwenye kuandaa ajenda na mchakato wote huo. Tulipoangalia ratiba ya kikao husika ilionyesha wazi kabisa kwamba Chadema ilikuwa imepewa dakika 10. Hamwezi kwenda kuita kwamba ni mchakato wa maridhiano ya kitaifa, mnatoa dakika 10 za kuzungumza, sijui mnaridhiana nini.
Lakini kabla hujaendelea Mrema, ni mchakato, ni kitu ambacho ni endelevu. Huenda kingeanza leo kwa dakika 10, mngekutana kwa mara nyingine tena na tena. Wasiwasi wenu uko wapi?
Kikao hiki sio kwamba ni mchakato, kilikuwa kama hitimisho, na ndio maana kimeenda kufanywa mbele ya kamera. Vikao vya mchakato huwa mnakaa, mnajadiliana, mnazungumza kwa kina, hatimaye mkishakubaliana ndio mnaenda hadharani, mnatangaza maazimio yenu hadharani. Sasa sisi hatukuona hiyo kama ni jambo sahihi kwenda kujadili hitimisho wakati hamjakaa mkakubaliana kwanza mnaenda kuridhiana nini, ni wapi ambapo mlikoseana, ndipo mnapotafutia suluhu. Tukaona hapana, hiki kikao hakina nia ya kufikia kwenye hayo maridhiano ambayo yanatangazwa. Sisi tukasisitiza kwamba ni lazima tukae tuweze kuzungumza, na nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais leo kaonyesha nia hiyo, amekitaka hata kile kikosi kazi chake kirudi nyuma kikashirikishe wadau wengine kabla ya kupeleka mapendekezo yake ya mwisho.
Pengine swali ambalo mtu anaweza akajiuliza, John Mrema, wasiwasi wenu ni nini hasa? Nyinyi kutokushiriki ndio mnatibu tatizo ama mnaliendeleza tatizo? Kwa nini msifike pale na kutoa yale ambayo mnaona hayaendi sawa katika ule muungano ama ule umoja kwa pamoja?
Hapakuwa na fursa ya vyama kwenda kuwasilisha yale ambayo wanayalalamikia, kwa sababu mnapewa dakika, alafu unaambiwa, kwa mfano Chadema kwenye katiba imeambiwa itoe way forward kwa dakika 10, wala sio kueleza tumeumia wapi, badala yake wanatutaka sasa tuka conclude kutoa way forward. Kwa hiyo huoni nia njema ya kwenye kikao cha namna hiyo. Kwa hiyo nazungumzia kwa upande wetu sisi kama Chadema. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba kwa sababu milango mingine ya mazungumzo imefunguliwa, tutaendelea kushiriki majadiliano mpaka pale tutakaporidhika kwamba sasa haya majadiliano yameshazaa matunda ambayo tunaweza kwenda mbele na kueleza taifa kwamba tuko tayari na tumekubaliana 1 2 3 4 5, badala ya hiki ambacho kimeenda kufanyika leo ambacho hakitakuwa na maridhiano yoyote wala hakitakuwa na maazimio ya maana.
Naam, huo ndio msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sivyo?
Ndio
Naam, lakini makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana yeye amesema kwamba vyama vya siasa vinaweza vikakubaliana vikakutana hata kama kuna tofauti, na kuona kwamba mazungumzo yanaweza kawa ni sehemu tu ya kutatua yale ambayo mnaona kwenu hayakwendi sawa. Hilo sijui kama mmelisikia na mmelipokea vipi?
sisi hatujawahi kukimbia majadiliano.
yanapokuwa na dhamira ya kweli. Tutakuwa tayari kushiriki hayo majadiliano, mradi tu yawe na malengo na nia ya kutibu tatizo. Kwa hiyo hilo tumelipokea na tutakuwa tayari kuendelea kushiriki kama ambavyo tumekuwa tayari kupokea wito wa Mheshimiwa Rais kwamba serikali yake itaendelea kushiriki kwenye mazungumzo. Tutaendelea kushiriki na tutazungumza.
Ni kama sasa vyama vya upinzani Tanzania vinaonekana bado kuna tofauti pia kati yenu nyinyi kama vyama vya siasa na mnashindwa kufanya uamuzi wa pamoja. Huoni kama hilo bado ni changamoto katika kuhakikisha kwamba mnapata mafanikio ama kutimiza malengo katika siasa za Tanzania na yale ambayo nyinyi mnayataka?
Mnapopishana kwenye principle, jambo la msingi, ni wazi kabisa kwamba kuna mambo mengine hamtaweza kuendelea kuelewana, kwa sababu yale ya msingi ya pamoja yanayoweza kuunganisha taifa mnayatazama kwa macho tofauti. Kwa hiyo hilo ndio kilikuwa kiini cha kutokuelewana kwetu.
Mtaendelea Chadema kushikilia msimamo huu mpaka lini?
Sio kwamba tutaendelea kushikilia msimamo wa kutokushiriki kwenye mikutano ya vyama vya siasa. Nimesema mikutano ya vyama vya siasa, mikutano ya wadau wengine, tutaendelea kushiriki kulingana na dhamira ya vikao husika, kulingana na dhamira ya watakaoitisha kikao husika. Kwa hiyo sisi hatujakataa kushiriki vikao, tulichokataa ni dhamira ya kikao husika. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushiriki vikao, tutaendelea kuzungumza na yeyote kwenye.
Ni John Mrema huyu, mkurugenzi wa uenezi wa mambo ya nje wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, kama alipozungumza naye muda mfupi uliopita.
Bila shaka Skola, na kwenye ukurasa wetu wa Facebook naona Thomas Mwambinga akisema anakubali BBC. Joel Bals anasema anatusikiliza kutoka Radio Free Africa, na Rahman Yasin anasema kutoka Kigoma, Tanzania, anatupata vizuri sana. Basi Kenya na nchi zingine tatu za Afrika Mashariki zinakabiliwa na tatizo kubwa la maji na ukame. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema hadi watu milioni 20 nchini Kenya, Ethiopia, Somalia na Eritrea watahitaji msaada wa maji na chakula. Huko Kibra, makazi yasiyo rasmi mjini Nairobi, mji mkuu wa Kenya, wakazi wanahisi athari ya uhaba wa maji. Wanalipia maji na usafi wa mazingira, lakini matokeo yake yanagharimu wanawake na wasichana wao zaidi ya pesa. Basi taarifa ya mwandishi wa BBC wa maswala ya wanawake Azizat Olaolua inawasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo.
Wanavuta bangi.
Ni asubuhi na mapema, msichana huyu tuliyempa jina Mary ameanza siku kwa kuhangaika kutafuta maji kwa matumizi ya nyumbani. Mji wa Nairobi, kama zilivyo sehemu nyingi nchini Kenya, umekumbwa na uhaba mkubwa wa maji. Sababu kuu imetajwa kuwa uchakavu wa miundombinu ya usambazaji maji, mabadiliko ya tabia nchi na pia ongezeko kubwa la watumizi, yaani kuongezeka kwa idadi ya watu. Kwa kawaida Mary hufanya kazi hiyo ya nenda rudi.